Karibu katika mukhtasari wa habari. Jina langu ni Shuaib Ali. Kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya KPLC imeonya kuhusu kukatizwa kwa umeme katika maeneo kadhaa nchini hii leo. Katika taarifa jana usiku, kampuni hiyo imetangaza kuwa baadhi ya maeneo ya kaunti 9 za Kenya yatakosa umeme kati ya saa 2 asubuhi na saa 11 jioni. Kaunti ambazo zitaathirika na kukatizwa kwa umeme ni pamoja na Kiambu, Machakos, Kajiado, Nakuru, Bomet, Busia, Migori, Embu na kaunti ya Nyeri. Kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga amelaani mauaji ya wanawake kufuatia ongezeko kubwa ya visa hivyo humu nchini. Katika wiki kadhaa zilizopita, wanawake kadhaa wameripotiwa kufariki kwa njia isiyoeleweka huku miili ya baadhi ya waasiriwa ikipatikana katika hali mbaya. Katika taarifa yake mapema hii leo, kiongozi huyo muungano wa Azimio la Umoja amesema ongezeko la mauaji ya wanawake linatia wasiwasi sana, na akasema kwamba vitendo kama hivyo havipaswi kuruhusiwa kuendelea. Katika rubaa za kimataifa, rais wa visiwa vya Komoro Azali Assoumani ameshinda muhula wa 4 madarakani baada ya tume ya uchaguzi kutangaza matokeo ya mwisho ya kura iliyofanyika mnamo siku ya Jumapili. Matokeo yaliyotangazwa jana jioni yameonyesha kwamba Assoumani ameshinda kura hiyo kwa asilimia 62.7. Upinzani mara moja umeyapinga matokeo hayo ukilalamika kwamba uchaguzi wote uligubikwa na dosari ikiwemo vituo kufungwa kabla ya muda uliowekwa na sheria. Kufikia hapo natia nukta mukhtasari wa habari. Utapokea taarifa zaidi mida saa 5 kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Shuaib Ali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 IQRA FM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.